Mungu awabariki sana, lakini ninachowaomba ndugu zangu wa Muleba na Watanzania kwa ujumla, sasa hivi mvua zinanyesha, zinanyesha sana, maji yanamwagika, na mvua zinaponyesha maana yake ni baraka kwetu. Yako maeneo ambapo mvua hazinyeshi leo, sisi mvua zinanyesha, maana yake Mungu ametupendelea. Lakini pia Mungu ametuokoa na ugonjwa wa corona. Nchi zingine zinazotuzunguka na maeneo mengine mpaka Ulaya watu wanakufa kwa corona. Nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari, kuna nchi moja wamekufa siku moja watu 1500. Sisi hatufi. Maana yake Mungu ametupendelea. Maana yake Mungu ametulinda kwa sababu tulimuomba. Tuendelee kumuomba na kumshukuru kwa upendo mkubwa aliotupa sisi wa Tanzania. Lakini wakati mvua hizi zinanyesha, tuzitumie kulima. Najua mnapenda ndizi, tupande migomba mingi, tupande mahindi, tulime viazi, tulime uwele, ili kule sehemu zingine wanakohangaika sasa hivi na magonjwa ya corona, wamejifungia ndani, mazao yetu yatakapokomaa tuwauzie, tutengeneze pesa. Mna barabara nzuri hapa ya lami, hata ukilima matikiti maji yatasafirishwa, yatakwenda mpaka Ulaya. Ukilima mahindi yatachukuliwa, yataenda mpaka mahali popote. Niwaombe ndugu zangu wa Muleba na ndugu zangu wa Tanzania, kwa bahati nzuri sasa mvua zinanyesha kila mahali, tuzitumie mvua hizi kwa kujenga uchumi wa taifa letu. Taifa letu limeingia katika uchumi wa kati, ni lazima liendelee kupanda na kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Leo ninakuja hapa mkoa wa Kagera na nitakuwa mkoa wa Kagera karibu zaidi ya siku tatu siku nne. Kuna miradi itakuja kufunguliwa na kuja kuwekwa miradi. Kesho nina miradi karibu miwili, lakini kesho kutwa tunasaini mkataba mkubwa sana ambao utafanyika katika mkoa huu wa Kagera wa mabilioni ya fedha, tunausainia hapa Kagera ili watu wapate ajira. Mradi wa Kabanga Niko itaanza sasa kuchimbwa katika mkoa wa jirani, katika wilaya jirani ya Ngara. Watu mtatengeneza pesa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Muleba na Watanzania kwa ujumla, tujipange katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Tufanye kazi hasa katika kipindi hiki cha mvua, ili mvua zitakapoondoka zituachie mazao yaliyokomaa. Kama ni viazi lima, wewe vilime tu, vitaiva tu. Tutaziweka hapa barabarani, watu watapita tu, watasomba, utatengeneza hela. Ninawaomba ndugu zangu, sasa hivi si wakati wa mchezo, ni wakati wa kuchapa kazi, kwa sababu mvua imenyesha. Ili mvua ikiondoka uwe ni wakati wa mavuno na kutengeneza pesa. Nimefurahi kwamba katika maeneo mbalimbali nimepita, migomba yetu inastawi vizuri. Tuendelee kuitengeneza na kuipalilia. Tuendelee miradi mingine ambayo inasimamiwa na serikali itaendelea kuisimamiwa. Na mimi nimuombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuifuatilia miradi. Usipoifuatilia watu itapita pembeni. Lazima kabisa kila mradi ujue umefikia wapi, halafu nakuja unatoa taarifa kwa waajiri wetu ambao ni waheshimiwa wananchi wa Muleba. Ndugu zangu, napenda tena niwashukuru kwa kura zenu nyingi. Nimebidi kuwashukuru kwa kutuamini Chama cha Mapinduzi. Tuko pamoja na ninyi, na ndiyo maana napita hapa kuwashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwa wamoja katika kulijenga taifa letu. Hatuna mjomba. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, na mtaji wetu sisi, Mungu ametupa ardhi, ametupa maji, lakini ametupa taifa lenye amani na mshikamano. Tuendelee kushikamana kwa ajili ya kulijenga taifa letu mbele. Ndugu zangu wa Muleba, makora mno. Ile nyumba kama imekamilika, yule bibi aingie pale akae basi. Ndiyo nyumbani. Na nafikiri sasa hivi maugomvi ugomvi yameisha. Sisi tumejenga nyumba kwa ajili ya Watanzania wa pale.
Kwa ajili ya ukoo wa Mjungi, yale mengine ya ndani ni yao. Sisi tumejenga nyumba kwenye kaburi alipojengwa Mjungi. Mjungi ni shujaa katika barabara. Mimi ninamfahamu kwa sababu nilikuwa waziri wake, na Mungu amtunze, ikiwezekana huko aliko akatengeneze barabara za malaika, kwa sababu kazi yake ilikuwa nzuri na inaheshimika hapa, na sisi siku moja tutamkuta huko. Lakini tumetoa kwa heshima yake, kwa sababu aliyoyafanya alipokuwa duniani aliyafanya kwa maendeleo ya nchi hii. Hata hii lami, hata ile lami ya Kagoma aliplani yeye na tukaanza kuijenga. Hata hii barabara ya kutoka Bukoba kwenda Mtukula ni Mjungi ndiye alichora, na kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara kuu zote Tanzania bara. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni makora mno. Haya, asante sana.